Nataka nikwambie kwamba usikate tamaa kwenye maisha. Maisha yameumbika kuwa ni mapambano yasiyokwisha. Inawezekana kweli umeingia kwenye mahusiano na hisi baada ya kumpata mwanaume au mwanamke shida zako zote umeziacha. Lakini leo nataka nikwambie, baada ya kumpata mme au kumpata mke ndo umeanza shida, ndo mnapitia changamoto, ndo umeanza mapambano makubwa sana. Ulipopata mke kuna watu wanataka huyo mke wamchukue. Ulipopata mme kuna watu wanataka wamvuruge akili huyo mwanaume akuache, wao wamchukue au wafurahi. Au yawezekana kabla ya watoto ulikuwa unatamani sana kupata watoto, lakini kupata watoto pia ni vita. Kuna watu wataanza kushambulia watoto wako ili wawaharibu. Inawezekana kabla ya kupata utajiri ulikuwa unapambana kwamba na mimi niwe mtu tajiri, niwe mtu bora wa thamani, niwe na pesa nyingi. Lakini nataka nikwambie, ukishapata pesa utapata mashambulizi makubwa. Ndo hapo akili lazima ichanganue kwamba unapopata kitu sio muda wa kurelax, sio muda wa kujisahau, sio muda wa kuhisi kwamba sasa ni muda wa kupumzika. Maisha hapa duniani kila siku lazima upange mbinu, njia za kushinda vikwazo vikubwa zaidi ili upate matokeo makubwa zaidi. Unapompata mke, unapompata mme, lazima ujifunze mbinu zaidi za kumlinda lakini kutomng'ang'ania, kumlinda kutomsumbua, kumlinda lakini kutomnyima uhuru, kumlinda kutomwendesha mpenzi wako. Maisha hapa duniani lazima ujifunze mbinu ngumu kabla ya kupata matokeo magumu, ili matokeo magumu yakija uwe salama. Maisha yako ndugu yangu ni muda huu mwafaka wa kuanza kujua kwamba kwa chochote kile unachokihitaji kwenye maisha yako haukipati kirahisi. Lazima upambane, lazima ujitoe, lazima upigane, lazima ulipe gharama, lazima kuna kafara utatoa kwenye maisha, kafara ya muda, kafara ya nguvu, kafara ya fedha. Lakini pia nataka nikwambie kwamba maisha yako yasikae kinyonge. Usikubali kulegea, usikubali kuwa mnyonge, kuwa mzembe. Kukata tamaa ni adui mkubwa wa maisha yako na mafanikio yako kwenye maisha, mahusiano na biashara zako. Nataka nikupe uhakika kwamba wewe una nguvu ya kufanya jambo. Hata kama muda mwingine unahisi kama mwili, misuli, kama kichwa, hivi kweli na mimi naweza. Lakini leo nataka nikwambie unaweza. Jaribu tu utaona. Ukijaribu usikate tamaa, usichoke. Najua kuanzisha kitu, kufanya kitu, kupata kitu, inawezekana upitie vikwazo, lakini vile vikwazo sio vikwazo kama usipoviruhusu kuwa vikwazo kwenye maisha yako. Unaruhusu nini kwenye maisha? Ruhusu mafanikio, ruhusu ushindi, ruhusu kujikubali, kujiamini, kujithamini. Hakika chochote unachokihitaji kitakuja kirahisi. Asante sana, see you on the next lesson.